Ng'arisha mama. Ng'arisha mama.
Sasa ni mama magani unang'arisha hiyo?
Hmm?
Kwani leo mdosi amekwambia ukuje uanike vitu zake kwa nyumba?
Ninang'arisha. Ah ah, naanika vitu zake aje?
Mdosi wako alikupatia uanike kwa nyumba, ulete ukukuje uanike huku.
Hapana, inakaaje?
Inakaa aje aje?
How does it look? Umeiona?
Wachanga kuanika vitu za mdosi wako hapa, zitaibwa na zitatuletea kisirani ati tulipe. Mimi sina pesa ya kulipa.
Hiyo sio, hizo vitu si za mdosi wangu.
Ni za nini?
Si ni zangu?
Ni zako aje hizi vitu zinanuka mpya?
Si nimenunua?
Umenunua na pesa gani?
Eh. Kwani
Umenunua hizi vitu expensive, hii ni dirisha refu aje?
hizo vitu si expensive, hizo vitu nimenunulia mamangu.
Hii kateni yote hii ni unataka kuweka kwa dirisha gani? Imeshinda hata hii milango.
Nimenunulia mama yangu, ako na dirisha kubwa kubwa.
Je, kwani kuna dirisha kama hii?
Si ni ya mlango.
Umetoa hiyo pesa wapi? Mbona unaharibu pesa na vitu nini?
Hizo vitu hazikuwa expensive.
Hii ni kitu expensive, inaweza fika hata 10,000.
Yawa. Hii kitu si expensive, hii kitu ni 7.
Mbona unaandika uchukua vitu zenye ziko kwa budget? Huoni vile finance bill inafanya? Huoni finance bill?
Ya huyo mtu alikuwa na ofa, anaitwa Ibrako huko Eastleigh.
Ofa gani unawata kama ofa umepewa ofa gani? Unaangalia kitu unanunua. Kuna dirisha hapa. Kuna dirisha hapa.
Sikuwa nanunua niweke hapa, nilikuwa nanunua napelekea mamangu.
Ah. Sasa nitapata hii kitu umenichukua mpaka pesa yote mpaka nimeweka kwa saving.
Kwani unadhani ni how much? Unadhani hizi vitu ni how much?
Hizi vitu zinakuanga 10,000 na
Ya nikupeleke huko uende uone.
Wacha hiyo michezo yako. Kila saa kununua vitu unataka kung'arisha usafi.
Nikupeleke kwa Ibra uone mwenyewe, wewe mwenyewe.
Ibra ni nani? Umeshaanza kupendana na watu wa Ibra.
Anauza hizi curtains huko Eastleigh, anaitwa Ibra.
Ulienda Eastleigh kuosha manguo ama kupeanwa vitu na bure.
Acha nipea bure yawa.
Hii kitu umenunua pesa ngapi? Hii kitu umenunua pesa ngapi?
Ah ah, kama unadhani hii kitu nimenunua 10,000, tuende Ibra kuelezee.
Hii kate naonanga tu kwa mdosi wangu hata mali nafanya. Hii nataka dirisha kubwa ya ghorofa.
Saa hii hata sisi tunaweza zinunua.
Unanunua hii kitu unaweza afford.
Ameleta kwa bei nafuu.
Hii kitu ni bei nafuu.
Amezileta.
Unajua nitaenda na wewe Eastleigh.
Si tuende basi uende uone.
Nitaenda na wewe Eastleigh kwa hiyo Ibra. Nitaenda kwa na wewe Eastleigh.
Yawa.
Nitaenda kwa wewe Eastleigh na hiyo bra.
Kwani we unaijua Ibra?
Haya.
We unajua Eastleigh? We unajua Eastleigh?
Mbona unanunua vitu kila saa umekuja ni sikuamini.
Huwezi niamini, huwezi niamini. Huwezi niamini nikikwambia Ibra si expensive.
Sikuamini. Kwani mimi ni muamini ni kuamini nini? Tutaenda Eastleigh. Tutaenda Eastleigh. Change na tuende Eastleigh.
Ah, tuende basi, tuende basi Eastleigh.
Tuende Eastleigh, let's go.
Eh.
Mimi siwezi fanya hiyo mchezo yako. Nipatie mafuta nipake.
Yawa, hii ni
Tuende Eastleigh. Si ati tunaweka pesa hapa unadhani nini?
hata wewe nunulia mama yako. Nunulia mama yako.
Tuende Eastleigh, naenda kuconfirm kama hii kitu imepita 2,000. Ikipitiza 2,000.
Hii kitu si hata 2,000 venye unadhani. Hii kitu hata ifiki hiyo 2000 unadhani.
Ikifika hata 5,000, 5,000, you will go. You will go, mutachanga.
Yawa, koro hii kitu inaweza pita 5000.
Twende Eastleigh. Kuja twende Eastleigh. Let's go. Sina kuambia kitu nakwambia. Kwani wewe unaongea saa ngapi?
Mimi sijisikii na kwenda Eastleigh saa hii.
Twende Eastleigh, mbona unakataa? Kila saa umeharibu vitu, kila saa umeharibu vitu. Mbona unaharibu vitu?
Sinaweza kukuambia penye yako.
Kwani hii curtain sio mzuri? Hii curtain hizi ya dirisha.
Yawa, mimi sijanunua kate.
Si ununue curtain ya pesa kidogo.
Sikuwa nanunua yetu ya kutumia hapa. Nilikuwa natumia curtain nitumie mamangu. Hana curtains.
Ana curtain aje, ana curtain aje. Ana curtain aje.
Wacha basi nipake mafuta tuende. Kama hiyo ni kama hiyo
Paka mafuta tuende Eastleigh. Mimi sipendi hiyo michezo yako. Unanunua tu vitu hapa naenda kuconfirm hii ni pesa ngapi. Kama ni rahisi sawa. Kama sio rahisi sitaki. Juzi umenunua duvet hapa. Na kungoja hapa nje tuende Eastleigh.
niende nikuambie.
Unaweza nidanganya na hiyo pesa sio hiyo.
Si wacha nikuambie.
Kuja uniambie kama ni ukweli. Ni wapi?
Ni hapa.
Ah.
Nakwanga hapa.
Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Pia mimi nimekuja hapa bana, mambo ya wanawake lazima uconfirm.
Eh,
Ni anaweza niambia amenunua curtain zingine. Sasa nimekuja ni confirm kama ni ukweli.
ni ukweli alinunua hapa curtain.
Sawa, si nime
Curtain ziko, mali safi ziko.
Kama zile ulinunua eh?
huyu ndo aliniuzia curtains yawa. Sasa mi naweza toa curtain wapi?
Unajua wanawake siku hizi wanaweza kuambia amenunua kitu kumbe hajanunua. Kama ni hapa nimeona kuna curtain mzuri sana.
Curtain
Unauza aje ndio nijue hiyo bei kama ameniambia ukweli.
sasa curtain zinaanza na 400 per meter.
Si usikie.
Sasa 400 per meter namaanisha material zinaanza na 400 per meter hadi 1500 per meter.
Ah.
Sasa kama hii yenye nimeshika Hii ni 700.
Oh.
Sasa ulikuwa unadhani naweza toa curtain wapi?
Nizi lazima ni confirm, si kusia ati na kushuku.
We unapendanga kuniaibisha sana.
Kumbe nilikuwa hata cheap hata kushinda hiyo pesa nilisema jamii. Na hiyo
Hizi ndio zinaitwa sheer.
Hiyo ni sheer.
Sasa hizi sheer ndio zile zinakuanga ndani ya curtain.
una share na mtu ama ni share?
Sheer unaiweka ndani kama
Ndani.
Oh, ndani oh.
hii.
Ah.
Sasa hizo zote hizi ndio sheer. Sheer tuko na design kadhaa. So inalingana hata na curtain.
Oh.
Ukichukua hii curtain ya grey, lazima uweke sheer yenye iko na prints za grey.
Ni ndani.
Sasa so naona kama hii sheer inaendana na hiyo curtain.
Oh. Pole ndugu yangu bwana, na mko hapa bwana Eastleigh, kumbe vitu ni mzuri hapa bwana sana bwana.
Unapendanga kuniaibisha sana.
Eastleigh tuko na material kadhaa.
Anauza quality.
Hey, quality mpaka hii
Quality.
Quality.
inakaa ya quality hii. Sasa hii mnauza aje kama hii ya Christmas?
Sasa hii kama hii, sasa hizi ndio zile material mzito. Ni 750.
Oh.
Hata ukinipigia simu nitakufanyia bei poa.
750.
Hiyo bei yenye nakwambia tunaweza ongea.
Hey.
Si ni bei ya kuongea tu.
Ni bei ya kuongea pia.
Na kumbe ilikuwa cheap na iko wapi change kama wanauza cheap hivi bwana 700.
Si nilichukua curtains nne ama hukuona? Si nilichukua nne.
Kumbe mnauza nyepesi hivi. Na mna mtu
Itabi,
Na kama hutaki kukuja hapa tuna deliver hadi mlangoni.
Oh, kwa nyumba. Na tunalipa fare ama ni?
Sasa watu wenye wako outside Nairobi ni free kudeliver. Sasa wenye wako within Nairobi ni lazima alipe fare.
Oh, kwa Nairobi. Oh. Na mko tu hapa Eastleigh.
Tuko Eastleigh na Tao pia tuko na branch.
Hii building uliniambia unaenda wapi?
hii building inaitwa nini?
Prime Gate Mall.
Prime Gate Mall.
Gate.
Iko opposite Moyale Mall.
Juu nitakuja kununulia hata mama yangu.
Yawa.
Shop number F10 kwa Ibra.
F10. Ibra. Hey, pole.
Prime Gate Mall opposite Moyale Shopping Mall. Keni Shopping Mall.
Shop name Ibra.
Ibra Home Curtain.
Hai Ibra bana, kumbe unauza kateni mzuri na ni cheap hivi jameni.
Sasa tuko na hizi zinaitwa blackout. Kama unataka kupiga vizuri usingizi, hakuna mwangaza yenye inapita.
Blackout. Ah, na haiwezi poteza sitima.
Hii sasa hii okay, hii mostly wanawekanga kwa bedroom.
Eh.
Ukiweka kwa nyumba hata hakuna mwangaza yenye inapita.
Oh. Ah, hii basi ni mzuri na bedroom.
Hii ni ya bedroom.
Eh. Ah.
Oh, wow.
Okay,
Hii unauza aje?
Bedroom, bedroom buli.
Hii sikuwa nimeona hii.
Hii bedroom.
Hii hizi zinaenda aje hizi?
sasa hizi ndio za 750.
Oh, per meter.
Oh.
Sasa bei ya kuongea.
Lakini si tunaongea jamini.
Eh, bana, tuchukue
Tuchukua hiyo.
Lazima ujitetee.
hii bei rahisi sana juu tuko kwa single room sasa, tukiweka hii katikati hiyo tunaweza kuwa tuko na bedroom.
Na kingine, kama unataka kateni zako ziingie vizuri, unajua urembo wa kateni ndio hizi mikunjo kunjo.
Eh. Oh, mikunjo.
Ukitaka ingie vizuri kwa dirisha lazima ukuwe na measurement, upana na urefu.
Eh.
Mimi nitakushonea tu kateni yenye itaingia vizuri kwa hiyo dirisha.
Ah, asante ndugu yangu, nilikuwa na confirm tu but ni ukweli.
Oh.
Ni sawa.
Kateni ziko, usione venye ziko hapo useme variety ziko, tuwezi weka zote hapa kwa display.
Oh.
Matio tuko na kadhaa.
Ah,
Kateni nishaambia zinaanza na 400, sheer zinaanza na 250.
Per meter.
hiyo ni bei mzuri.
Per meter. Sasa kama hii ni sheer, hizi zote zenye unaona ni sheer.
Oh.
Sasa nikikwambia nduru nduru.
Pole, nimeconfirm. Lazima ni confirm pesa yangu.
Hapa inaitwa?
Ibra Home Curtains.
Ibra Curtains. Enda uambie watu ndio wakuja nunue hapa.
In fact, wacha niambie ndio. Haya, thanks.
Asante Ibra, nitakuja kununulia mama yangu.
Yao. Na si tuchukue hiyo ya bedroom mama.
Ulisanunua bado next month.
Okay.
Next month.